Wewe ambaye mwanzo ulikuwa umesimama katika Kristo, lakini siku zinavyozidi kwenda umevutwa kwenye uovu na anasa zimekuvuta na umejikuta umeshindwa kutoka, piga yowe, omba msaada kwa Yesu. Kuna kisa kimoja ambacho kinaweza kikafanana na mfano huu. Yesu siku moja baada ya kutenda ule muujiza wa samaki wawili na mikate mitano kuwalisha watu 5,000, aliwaambia wanafunzi wapande mashua na waanze kwenda baharini kuvuka ng'ambo. Yesu akabaki akiomba peke yake faragani. Na zamu ya 4 ya usiku Yesu akaonekana anatembea juu ya maji. Alipokuwa anatembea juu ya maji, wanafunzi wake wakaogopa, wakatetemeka, wakadhani ya kwamba ni mzimu, wakapiga yowe. Ndipo Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi. Basi Petro akamwambia, Bwana, kama ni wewe, niruhusu nije juu ya maji. Sasa Yesu akamruhusu Petro akasema, njoo. Ndipo Petro akaanza kutembea kutoka kwenye mashua, kutembea juu ya maji kumfuata Yesu Kristo. Sijajua, maana Biblia haijaandika, sijajua alipiga hatua ngapi akiwa juu ya maji, ila baadaye, baada ya kuona mawimbi na upepo, akaogopa, akaanza kuzama. Alipoanza kuzama, hakugeuka kuangalia akina Yohana na akina Yakobo na akina Andrea kwamba walete mtumbwi amuokoe. Hapana, alimtazama Yesu akapiga yowe, akasema, Yesu uniokoe. Rafiki yangu ambaye unaona unaendelea kuzama katika uovu, anasa za dunia kwako zimeonekana ni nzuri. Rafiki yangu, hayo ni matope yanachafua nguo zako zilizokuwa safi. Na hatima ya yote, Yesu atakaporudi, wale watakaokutwa wana mavazi machafu, yani mwenendo wao na maisha yao yalikuwa ni anasa, hawatachukuliwa, hawataachwa. Rafiki yangu, kwa sababu ulishajua habari ya wokovu, ulishajua ukweli, tubu ukarejee tena, tubu na uache uovu huo, tubu uje, maana Yesu anakuita, anatamani ungane naye na usimame kwa ujasiri tangu sasa, ueneze habari njema. Na si wewe wa kwanza, hata usiogope. Kulikuwa na Mariamu Magdalene ambaye yeye alijulikana kama Mariamu Magdalene, ila Magdalene hakuwa baba yake. Isipokuwa Magdalene ulikuwa ni mji aliyokuwa anatoka. Alikuwa anasifika kwa uasherati na uzinzi, lakini Yesu alimuokoa. Bado pia yupo yule mwanamke aliyefumaniwa katika fumanizi, Yesu alimuokoa. Bado yupo yule mwanamke Msamaria ambayo Yesu alikutana naye kisimani akiwa ameenda kuchota maji mchana. Si kwamba alipenda kuchota maji mchana, isipokuwa alikuwa naenda mchana, maana watu wengi hawaendi, kwa sababu alikuwa anaogopa kukutana na wanawake ambao ametembea na waume zao. Kwa hiyo alikuwa na sifa mbaya, lakini alipokutana na Yesu akabadilishwa kutoka kuwa mzinzi anayefahamika katika jamii akawa mhubiri aliyeokoa Samaria. Maana baada ya kukutana na Yesu pale kisimani, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4, ukisoma sura yote utaona hiki kisa. Baada ya kumwamini Yesu akaenda kuhubiri katika kijiji ambacho alikuwa anafahamika kwa sifa mbaya. Kwa hiyo rafiki yangu, hata kama unaendelea kuzama, muite Yesu akuokoe, na akisha kuokoa muombe msaada. Peke yako hauwezi ukashinda peke yako, maana mwili wako mwelekeo wake umeelekea katika dhambi na anasa. Ndiyo maana msaada wa Yesu, na huo msaada utatusaidia kusimama imara, na huo msaada utatusaidia kutangaza habari zake, na tutabaki kuwa salama. Je, ni tamanio lako ya kwamba usimame imara tena? Kama ni tamanio lako, imba pamoja nami wimbo huu, kisha tutaomba. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Rafiki yangu, sijajua unahitaji msaada kiasi gani ili Yesu aweze kukutoa hapo ulipo na akurejeshe kwenye imani timilifu. Ikiwa ni shauku yako, ungana nami tunapoenda kuomba ili Mungu atusaidie. Tuziache anasa na dhambi na mambo yaonekanayo kuwa ni mazuri, lakini hatima yake ni upotevu. Basi karibu tuombe. Mungu uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mimi pamoja na mtazamaji tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba e Mungu, tusamehe pale tulipotenda kinyume na mapenzi yako. Yamkini wakati mwingine tunazama na kuiacha imani na kwenda katika giza na kutenda anasa za dunia. Baba, tunaomba utusamehe. Rafiki yangu anayenitazama ninamuombea. Yamkini amekuwa mlaibu katika dhambi fulani, anatamani kuiacha lakini anashindwa. Ninamuombea kwa jina la Yesu Kristo akapatiwe nguvu ya ushindi wa dhambi. Ni kweli yamkini anaona kwamba anasa ni kujifurahisha, lakini ni matope anayogaragazwa kwayo, na hatima yake asipoacha uovu huo ataangamizwa. E Mungu, tusaidie. Tusaidie kusimama imara, tupatie Roho yako Mtakatifu atuwezeshe kufuata maagizo yako, na hatimaye tusiwe watu wa kupotea, bali tuweze kuokolewa pale utakapokuja. Kila mmoja anayeomba msaada wa kuwezeshwa nawe katika kushinda majaribu na anasa za dunia, e Mungu, kasikie na ukamwokoe. Tuokoe Yesu, tuokoe na tupatie nguvu katika njia tunayoendelea kusafiri nayo, njia hii iliyo nyembamba. Ndivyo ambavyo nimeomba, na sote tunatumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.